Kwanza nishukuru sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuniteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Oman. Kwa hiyo nipo hapa katika kumwakilisha yeye, lakini na kuwakilisha nchi yetu na pia kuimarisha uhusiano mzuri uliopo baina ya Oman na Tanzania. Lakini pia kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais alifanya ziara na alipata mapokezi mazuri kutoka kwa Muadhama Sultan Haitham bin Tariq ambaye ni mtawala wa hapa Oman. Kwa hiyo kubwa ambalo niloletwa hapa ni kuja kwanza kuangalia fursa ziliopo. Kabla ya kwenda kwenye changamoto, nafikiri tuangalie fursa ambazo ziliopo hapa ambazo tutaweza kushirikiana baina ya Oman na Tanzania. Kwa hiyo kubwa niloliona mimi ambalo naliendeleza ambapo wenzangu waliotangulia ameweza kulitekeleza vizuri sana ni kuangalia sasa hivi wa Oman wanajikita zaidi katika kwenda kuwekeza nchini Tanzania. Kama unavyojua tuna uhusiano wa kidugu na uhusiano wa kihistoria uko vizuri, lakini tunachotaka sasa kuona kuwa na uhusiano mzuri wa kiuchumi. Kwa hiyo tunashirikiana katika nyanja ya kiuchumi. Tunataka wa Oman sasa hivi waende wakawekeze Tanzania, na hivi ninavyokuambia tayari wa Oman wengi wameanza kuja kuzifuata hizo fursa zilizopo Tanzania katika kuwekeza. Kwa hiyo hili ndo kubwa sasa hivi la kuweza kuimarisha uhusiano wa kiuchumi uliopo baina ya Tanzania na Oman. Nashukuru kwa kweli, hilo ni swala zuri. Kama mnavyojua Mheshimiwa Balozi Kilima alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nipo hapo kuendeleza yale yote mazuri ambayo aliweza kuyafanya. Zaidi kama nilivyosema kwamba tunaangalia sasa fursa za biashara ambazo zipo, lakini bado Watanzania hawajazichangamkia fursa za biashara zilizopo hapa Oman. Kwa hiyo sisi tunachotaka sasa hivi kuhakikisha kwamba Watanzania wanaanza kuleta biashara kutoka nyumbani. Kuna vitu vingi ambavyo tunazalisha nyumbani na vinahitajika katika soko la hapa Oman. Kwa mfano vyakula vya nafaka, mboga mboga, matunda na hata nyama tayari zimeanza, lakini bado ziko sio kwa nini katika hali kubwa sana. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuileta ndege yetu ya cargo ya mizigo ya Air Tanzania ianze kufanya safari zake hapa Oman, na tumeshaanza mazungumzo hayo, yako katika uendelezo, na tunategemea inshallah mwakani tutaanza kusikia pengine na ndege yetu inakuja hapa Oman kwa ajili ya kuchangamkia hizo fursa za biashara zilizopo. Asante sana. Nafikiri pia hilo ni swala nzuri sana. Kwanza tuelewe kwamba sasa hivi nchi yetu inajaribu kutafuta fursa mbalimbali za ajira nje ya nchi, kwa sababu kama unavyojua swala la ajira sasa hivi dunia nzima limekuwa ni changamoto. Tuna watu wengi sasa hivi pale nyumbani ambao hawana ajira na serikali inashindwa kumwajiri kila mtu. Kwa hiyo lengo moja ambalo tumepewa sasa kama mabalozi kuweza kutafuta fursa za ajira nje ya nchi, na serikali yetu sasa hivi imeanza kuwa na mipango madhubuti ili kuangalia sasa hizo fursa za ajira Watanzania wanafaidika vizuri. Na moja katika hili ni kuweza kuanzisha mikataba ya ajira katika nchi mbalimbali ambazo zina fursa hizi za ajira. Kwa upande wa Oman, tayari Tanzania kupitia Wizara ya Kazi kutoka bara lakini hata na Zanzibar tayari tumeandaa mkataba wa ajira ambao uko katika hatua za mwisho za kukamilika na tayari umeshaletwa hapa Oman. Kwa hiyo serikali ya Oman nayo inapitia ili uweze kutangazwa rasmi, na inshallah tunategemea mwakani tutaweza kusain rasmi huo mkataba wa ajira. Huu mkataba wa ajira ndio utaweka sasa mpango mzuri wa wafanyakazi ambao watakuja kuajiriwa hapa, kwa sababu kutakuwa na taratibu nzuri ambazo tumejipanga sisi pamoja na Wizara ya Kazi hapa Oman Ili namna gani sasa watu wetu waweze kufaidika na fursa mbalimbali, na sio tu madada wa kazi. Oman kuna fursa nyingi hapa za ajira, lakini zimekuwa hazitajwi hizo, inatajwa zaidi madada wa kazi, na hii nafikiri kwa sababu madada wa kazi ndio wamekuwa wakija kwa wingi, lakini wengi wao walikuwa hawaji kwa utaratibu mzuri. Sasa wale ambao wanakuwa hawaji kwa utaratibu mzuri ambao umewekwa na ubalozi pamoja na Wizara ya Kazi, ndio mara nyingi wanakuwa wanapata hizi changamoto, kwa sababu inakuwa wanakuja bila kuwa na taarifa sahihi za namna gani waweze kupata haki zao. Kwa hiyo sisi kikubwa tutakachofanya ni kuweka mpango mzuri kuangalia kwamba hawa madada kazi wanakuja kwa njia sahihi na watakuwa wanapata haki zao kutokana na makubaliano ambayo tutakubaliana baina ya serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Oman. Sasa huu ndo mpango mzuri ambao sisi tunataka kuweka ili hawa madada kazi wakija wasipate shida wala wasipate tabu, wafuate utaratibu mzuri unaowekwa na serikali. Na hili litakuwa pia ni agizo, hasa ni muhimu hawa madada wa kazi siku zote wakiwa wanakuja wapitie njia rasmi na njia sahihi ambazo zipo tayari. Zipo ubalozini, zipo katika kule idara ya kazi Zanzibar pamoja na Tanzania bara, wafuate utaratibu huo. Kutokana na takwimu ziliyopo, hizi remittance, yani njia za hizi ambazo za benki za kuweza kutambua mchango wa diaspora ikiwemo hawa wadada kazi, sasa hivi ni kubwa sana na zimeongeza kipato kikubwa kwa Tanzania. Kwa kweli inafaidika nchi yetu, wanafaidika wao, lakini na nchi yetu pia inafaidika. Muhimu tu kwamba watumie njia rasmi za kutuma fedha. Wakitumia njia rasmi pia za kutuma fedha, hata wao watakuwa hawawezi kupata changamoto zozote ikitokezea, kama mtu anaweza hapa akamchukulia mwenzake fedha na zisifike pale zinavyotakiwa. Kwa hiyo ili kuondokana na hizi changamoto za kudhulumiana, watumie njia rasmi za kupeleka fedha. Na kule nyumbani pia tutakuwa na takwimu nzuri kuona kweli hizi ajira, fursa za ajira zinasaidia kwa familia zao, lakini hasa kwa nchi. Mimi kwanza nataka nipongeze Alshukailfilm kwa kuweza kutengeneza movie ya Kiswahili hapa nchini Oman, na hii ni fursa nzuri ya kukitangaza Kiswahili chetu nje ya mipaka yetu, kwa sababu sasa hivi Tanzania tumetangaza pia kukibidhaisha Kiswahili, yani lugha ya Kiswahili iweze kutumika dunia mzima. Kwa hiyo huu utaratibu wa kutengeneza bongo movie hapa Oman kwa lugha ya Kiswahili kwa kweli tunaupa sapoti kubwa na tuko pamoja na nyinyi. Kama unavyojua sasa hivi nchi yetu inapigania kwamba tuweze kukitangaza Kiswahili nje ya nchi yetu. Kwa hiyo Kiswahili sasa hivi kimekuwa sehemu ya bidhaa, na Mheshimiwa Rais anakuwa kila mara anasisitiza kwamba sasa hivi tukibidhaishe Kiswahili, kwa maana tukitangaze nje. Na kutokana pia na hatua kubwa aliyoipiga Mheshimiwa Rais, kimeweza sasa hivi hichi Kiswahili kutambulika kimataifa, na ifikapo tarehe 7 Julai, sasa hivi ni siku maalum ya Kiswahili duniani, imetangazwa chini ya UNESCO. Kwa hiyo mimi naona kwa hichi kikundi ambacho kimeanza kutengeneza movie kwa lugha ya Kiswahili, hii ni kutangaza, ni moja ya hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais amesema tuzitangaze. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono kabisa, na hapa ni pahala pazuri kwa kweli kutangaza Kiswahili, kwa sababu Kiswahili hapa kinatumika sana katika nchi ambayo wageni wanatumia Kiswahili zaidi. Nafikiri Oman inaongoza. Kwa hiyo hawajakosea na wanakitangaza vizuri na kitaweza kusikika ulimwengu mzima.